Tuko hapa wengi ambao tumeathiriwa kwa sababu ya maumivu, kushindwa, kufeli maisha ya watu waliotutangulia. Kuna kizazi kiko hapa, wengine waliambiwa hatusomeshi matoto ya kike, yanaenda kuzaa tu. Wengine wako hapa hawajaliwi, hawaheshimiki, hawana thamani yoyote na maisha yao yameathirika. Wako hapa. Atukuzwe Mungu ambaye ni tumaini letu. Yesu bado ni tumaini lako. Sikiliza, alipojifungua mtoto yuko kule hemani, akamwita jina lake Benoni. Yakobo alikuwa pale nje, akasikia Benoni. Namuona Yakobo, maandiko anasema akaingia hemani kwa kasi ya ajabu, akazama kwenye hema, akasema hapana, hataitwa Benoni, ataitwa Benjamin. Umeikosa amina nyingine hapo, maana ya Benjamin huifahamu. Sikiliza sasa nikwambie, maana ya Benjamin ni son of my right hand, mwana wa mkono wa nguvu zangu. Wewe Raheli umemuita kwa sababu ya udhaifu wako na uchungu wako, mimi nitamuita kwa sababu ya ushindi wangu. Kwa hiyo atasema hataitwa Benoni, ataitwa Benjamini, mwana wa nguvu zangu. Yakobo akakataa mambo ya mbele, hatima mbaya kwa mwanaye. Nataka nikusaidie kwa nini Yakobo alikimbia kwenda kubadilisha jina la mwanaye. Sababu ni hii: yeye mwenyewe ni shahidi anayeishi. Jina lake alipewa Yakobo, na yaliyompata na nyewe ni mashahidi. Akasikia kilichomtokea kinataka kutokea kwa mwanaye, ikabidi awai. Bwana asifiwe. Maana ukisoma hicho kisa Betheli, hapo Mungu alimbadilisha tena, akamwambia wewe sio Yakobo, utaitwa Israeli. Unajua, nikajifunza jambo la pekee. Hii ni karibu mara ya pili Yesu anambadilisha Yakobo jina, maana bado kulikuwa kuna watu wanamuita Yakobo. Na mimi ninakuambia kuanzia leo, ikiwa Mungu alikuita kuwa mwana wake, usikubali watu waendelee kukuita Yakobo. Kataa kwa jina la Yesu. Bado kuna watu wanamuita Yakobo, na wakati huyu sasa ameshabadilishwa. Mungu akafanya naye agano tena, anamwambia wewe hautaitwa Yakobo, utakuwa Israeli, mbarikiwa, taifa langu, na kwako nitajipatia. Na sasa anaona kinafanyika kwa mwanaye. Nikajifunza jambo la msingi, kumbe ukibadilishwa wasaidie na wengine. Mungu akikupa neema yake ya kuwa imara, wasaidie na wengine. Isiwe sababu ya kuwasonta wengine, maana nao wako kwenye karakana. Haleluya!